Na hizi shilingi ziko hapa chini za nini?
Leleloi, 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 loi, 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 loi. Haki ya Mungu, ona, ona, ona wamekamatana, haki ya Mungu wamekamatana. Hii. Sasa hii nikisema mumekamatana, mtakuwa nasema anadanganya. Bado. Anasa simama na Lenana jamani. Mimi kitu nataka, hata sitaki utunipatie pesa nikule. Sitaki utunipatie pesa ati nifanye nini. Mimi kenye nataka hata kama anasa kuja kwangu anituangie simu aseme twende kwa hospitali nikulipie bill uchukue vitu zako. Pia ndashukuru.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, so leo niko na Masai. Masai ni mtu ambaye tumepiga story mingi sana pamoja na ndio hivyo. By the way, amekuwa na changamoto za hapa na pale, kitu ambacho kwa kweli sijafurahikia sana, na pia nimekuwa mgonjwa pia kidogo, ndio maana sijakuwa nikiupload videos pale YouTube, lakini nimerudi kwa ubad kabisa, au sio? So leo niko na Masai, na Masai unajua, mnavyojua alikuwa ameumia kidogo, na ndio hivyo. Tunashukuru wale wote ambao labda walimsaidia kwa vile vitu ambavyo amefanya mpaka amefika na amekuwa na afya kidogo, hata kama bado kuna vitu ambavyo anahitaji tueleze, ndio tujue kama ako salama ama ashajua wale ambao labda watu walimvamia. Ni aje bro?
Salama sana. Nashukuru sababu naona sahii siko mbaya sana. Nashukuru sababu naendelea vizuri. Isipokuwa changamoto hapa na pale ndio bado inaniandama kidogo. Lakini najua with the time kila kitu itakuwa sambamba.
Okay, unajua tangia uvamiwe na ukaibiwa maisha imekuwaje? Because I'm very sure the maisha can't be the same anymore, si ndio?
Yeah. Hapo ni kweli, hapo kwa maisha maisha siwezi sema saa hii iko mahali inafaa kuwa sababu changamoto ni mingi. Najua saa hizi vile niko kwa hii condition saa hii siwezi fanya kazi mzito sana. Nahitaji kufanya ile kazi light light kidogo. At least niweze kujikimu, sababu unajua si kila mtu atakusaidia kila siku. Kuna hata kama wewe bado hausikii vizuri, lakini kuna mtu hata akikusaidia anafikanga mahali anasema ah, wacha huyu mtu na ajipange. Unaona? Sasa unapata sometime najikasa nafanya ile kitu naweza fanya at least hata nipate kama ni unga kidogo kwa nyumba. Najikasa kasa tu kidogo kidogo hapa na pale. Isipokuwa kuna unajua wakati nilitoka hospitali ile si nilikwambia ile bill ulinisaidia kulipa ikabaki ile ingine kidogo. So unajua wakati walini release kwa hospitali walikatalia ID yangu na kitambulisho.
ID na kitambulisho ni the same thing ama ujielewe?
No, kitambulisho na ATM. ATM card.
Oh.
Yeah, ATM. Unajua sasa hapo wanachanganya kidogo. Walikatalia ATM na kitambulisho wakasema nikimaliza kulipa bill ndio watanirudishia hizo vitu. Sasa unajua napiga hesabu. Unajua hapa Nairobi kweli bila kitambulisho hauwezi enda mahali. Hauwezi hata mtu ataka kupatia kibali. Hata kama hii kazi yetu tunakuanga nayo ya ulinzi. Lazima mdosi atakwambia anataka kuona kitambulisho ndio akupatie kazi. Sasa unaona sina kitambulisho, sina nini, sasa niko tu unaona. Ndo nang'ang'ana ng'ang'ana hapa na pale. Na labda kuna labda mtu anaweza simama na Lenana aseme Lenana, wacha nikumalizie hii bili ilibaki shilingi 8,300. Mtu anaweza jitokeza aseme wacha nilipie Lenana hiyo bili ilibaki, achukue vitu zake at least ajipange pange hapa na pale. At least hata nilikuwa na kitambulisho naweza enda mahali niombe hata kibarua kidogo, unaona?
Okay, najua kabisa vitu vyako kwa nyumba ziliibiwa, viliibiwa sana. Sijui kama umepata ama unafununu kwa ni akina nani labda amechukua.
Kwa kweli kulingana na hiyo maneno ya vitu yangu kuchukuliwa kwa nyumba, nimeongea na ile mtu anasimamia hiyo plot, nikaongea na majirani, hakuna mtu anazungumza kuhusu hiyo vitu zangu. Yeah, hakuna mtu anazungumza. Anasema tu oh, mimi sijui. Ukiuliza huyu anasema hata ile siku wakati hii msanga ilikupata mimi sikukuwa area, unaona. Sasa nikajiuliza kwani hiyo vitu ilijibeba ama ilibebwa na mtu, unaona. Sasa hakuna mtu anakubali ati aliona hizo vitu ikitolewa kwa nyumba. Lakini mimi my suspect ni kwamba one of my neighbors ndio alibeba hizo vitu, sababu mtu hasa toka nje suddenly tu wakati nilipata hiyo msiba hapo nje kidogo. Siwezi sema ati mtu alitoka nje akakuja akabeba mtapa vitu hapo kwa nyumba. Lazima ni kitu ya within hapo kwa plot. Lakini sasa najua labda kulikuwa na mtu labda individual alibeba ama labda kulikuwa na mshirikiano. Unaona? Wakasema wacha tu sasa tufilisisha Masai kabisa kabisa. Lakini mimi nasema bado najikasa. Unajua mwanaume lazima najikasa. Lakini nilipiga ripoti mahali Bado nafanya uchunguzi. Ni kesi kama itapatikana sawa. Kama itapatikana basi. Kitu naendanga inakujanga naenda ndapata ingine. Kwa sababu Mungu pia anakuwa na mipango yake.
Okay, labda umefuatilia ujue kabisa ni akina nani labda walikushambulia, because pia ningekuwa furaha yangu kujua ni akina nani wamekushambulia.
Hapo kwa kushambuliwa kweli, sasa nikakwambia niko na ufahamu sababu nimejaribu kufanya kuchimba chimba makona kona kidogo niangalie labda kuna mtu labda aliona mtu anajua mwenye alinitwanga hiyo siku, lakini sijaona ile mtu anakubali kusema niliona mtu fulani ndiye alitwanga Lenana. Unaona, hakuna mtu anakubali. Sasa unajua siwezi sema ati naweza guess niseme na mtu fulani. Unajua hapo ni ngumu kusema labda nashuku mtu fulani. Sababu mimi kweli nikiangalia area yangu yote hii, hakuna mahali nasema ati niko na adui na mtu mahali. Sasa mimi najiulizanga, unajua nalalanga hivyo najiuliza, kwani hii Musanga kuna mtu tumewahi kamatana na yeye wapi mwenye anaweza kukubali kuja kunifanyia hizi vitu? Unaona? Labda naweza fikiria kwa labda kwa Miana ama kwa Victor, hapo ndio bado sijashika mzuri nataka.
Oh, by the way umezungumzia Miana na Victor. So nikikuuliza labda Victor na Miana huwa siku hizi mnazungumza nao ama ndio hivyo ulikata mawasiliano kabisa?
Unajua mtu kama Miana nilimtwanga block. Sababu unapata kwa siku anaweza tuanga na namba new namba karibu namba 10. Anatuanga na nikikamata nisikie ni Miana nakata na block. Kidogo kidogo tena anatuanga ingine, nikisikia na Miana nakata na block. Sasa ni mablock namba yake karibu 10, 12. Unaona? Sababu mimi mambo yako na Miana sioni kama tunaweza enda mahali na huyu msichana. Huyu ni mtu anakuanga kiruka njia. Huyu hata useme usamee mara 7 mara 70 hawezi rekebika.
So in short wewe na yeye mambo yaliisha na Victor, je, sasa huwa labda mnaongea naye?
Hapana. Unajua Victor kwanza ndio the worstest than Miana. Sababu Victor ndiye alisababisha mimi nikaachana na nani Miana. Sasa hata mambo na Victor, hata nikisikia Victor nipite nisikia anatwangwa mahali, nasema kanyaga maliza.
So yani in short una huruma kabisa.
Hapana, si hata mimi nakuanga na kwanza kuna mtu anakuanga mja Mungu ni Lenana, lakini kulingana ile kitu kijana alinifanyia. Kwanza nilikuwa nimechora dili mahali, nilikuwa nataka nimpeleke mahali. All of a sudden akaleta hiyo mchezo, unaona. Sasa mimi na huyo kijana na Miana mambo ilikamatana yote. Sasa siwezi kama sema ati tunaweza tena rudiana tuongee kifriend ama turudiana hiyo msichana ati kwa sasa tukue na bibi na bwana. Unajua nilikuwa na kuplan kumumari. Unaona? Lakini sikujua yako nayo tabia. So nikasema ache kila mtu ajipange.
Okay, anyway mazee, Masai nadhani kila kitu ambacho tulikuwa asungumze ama kuna kitu ambacho labda unataka kuzungumza kabla nifunge na niwaambie kabisa, kama unahitaji kumpatia advice Masai, namba yake nitaiweka hapo chini, kisha iweka hapo chini utaifuatilia, muongee naye pale WhatsApp. Ile kasikala kasimu nilikupa bado uko nako?
Yeye kanakuja lakini kanatupa network.
Sana.
Kanatupa network. Unakamata hivi saa zingine kanatuanga tuangia watu nashangaa sasa hii. Namna lakini at least sasa hii bora siko mteja. Lakini kanatupa network sana. Inabidi saa yote unagusagusa hivi kwa hewa uone kama network inakuja basi. Lakini si mbaya, at least ulinisaidia sana. Isipokuwa naweza sema kuna dada fulani anapenda kunitakia sana quick recovery kwa mtandao. Yeah, ananitumianga ujumbe sana. Sasa mtaje jina.
Si lazima mtaje jina, lakini kama ushamsema labda yuko sehemu fulani ni vizuri ajue ni yeye, si ndio?
Ananiambianga Lenana jikase jikase mambo na kwanga hivyo lakini utakuwa sambamba. Nashukuru sana. Lakini kama kuna mi kitu tu na insist ila mtu labda anaweza simama na Lenana jamani. Mimi kitu nataka hata sitaki utunipatie pesa nikule. Sitaki utunipatie pesa ati nifanye nini. Mimi kenye nataka hata kama anaweza kuja kwangu anituangie simu aseme twende kwa hospitali nikulipie bill uchukue vitu zako. Pia nitashukuru. Hiyo ndio kitu na insist sana. Hivyo tu.
Okay mazee, umesikia kabisa namba yake ya Lenana nitaiweka hapo chini, angalau kama unahitaji umpatie advice, umsaidie kwa njia yote ile bwana, namba yake nitaiweka hapo chini kwa fadhali zaidi. Mazee, nimeshukuru sana Lenana. Sasa naona uko at least kidogo.
Sahi nana sahi naweza hata naweza ruka kidogo unaona? Lakini si sana. Naweza ruka kidogo lakini najikaza. Unajua lazima ujikaze kindume ndume. Sahi siko mbaya, naweza nikatembea, naweza nikafika mahali hata unaona naweza kamatana na marafiki kidogo.
Sahii niko at least niko sambamba.
Okay, mazee nashukuru sana Masai kwa kutenga muda tupigie story because pia mimi nimekuwa mgonjwa by the way Masai.
Pole sana, uliniambia lakini
Yeah, nilikuwa mgonjwa kidogo. Lakini at least nimepata nafuu ndio hivyo nimerudi.
nashukuru sana.
Nashukuru pia. Mazee, zidi kusubscribe kwenye channel yangu Lamonike TV na pia zidi kulike, zidi kushare kazi zangu angalau zifikie watu wengi zaidi, kwa wale watu ambao labda wanijui wengine. Bye bye. Till next time, tupate muda mwingine alafu tupige stories zingine amazing zaidi, mambo ya chemke, mambo iwe ya moto ya moto ya moto zaidi. Bye bye.